Sasa kama mtu ukiwa kiongozi, fuata fikira uliyofuata kule na fikira uliyokuitia kule. Yeye mwenyewe anazungumza hivyo ndani ya Yanga walikopo washabiki waende kiwanjani, alizungumzia swala hilo. Lakini yuko pale anazungumzia Simba, watu wanakwenda Simba hata kama wana shida wana kitu gani wanakwenda. Yeye Yanga ikazungumzia hivyo. Yanga jezi yuko wanunui. Washabiki wake kiwanjani hawaendi, mpaka mwenyewe akazungumza moja kwa moja kama Yanga wanatundosha na hata malengo yetu hela hakuna. Kawadanganya watu kiwanja kimejengwa. Mbona ndio kuzungumza mada yake hiyo?
Pengine ameona matatizo makubwa yapo kwa Simba na ndio maana baada ya kuona mashabiki wengi wa Simba wanalalamika sana na kuelekea ule mkutano ambao wa mashabiki wamesema na wanachama walikimbiwa na Mangungu, na ndio maana akaona ngoja nikawasilishe ndugu zangu niwasaidie.
Mangungu kukimbia pale kutokana na hoja za watu walivyojibu, kashindwa kujibu, anajua moja kwa moja kama wana Simba wanawakela na anawauzi, anawafanyii heki inavyotakiwa, ubusara hana. Unaelewa bwana, moja kwa moja. Sasa kama vitu hivyo wanavyofanya ndani ya Simba hakuna, pata jibu kitu gani? Tena hata ndio washabiki wa Simba wenzangu tunakwenda pale tutumia makosa. Mimi kama hata chakula chenyewe sijakula.
Ujala.
Ilibidi pata kula pale tukaanza kile chakula kitupwe.
Ujala kumbe.
Sasa mimi nitakula kwa kiongozi mwenyewe amefaisha kitu gani?
Kwa wale ambao wamesema kama mlifuata kula, unawaambia nini? Maana unasema wewe haujala ile siku.
Kama leo nakula kuna samani leo mtu aje kwangu mimi vya atakula, akitaka nguru atapata, tasi atapata, ngisi atapata, vitu vyote mimi navyo sababu mwenyewe naishi sehemu za pwani. Akihitaji vitu kama hivyo huyo Mangungu akitaka pale kwangu ndo aje kula hivyo vitu atavipata. Sio uniambie swala la kula kwangu mimi ndo geni kwangu.
Wewe unasema kwa hiyo unasimama na viongozi kwamba Engineer Hersi alikosea.
Injinia kakosea leo swala kwenda kuzungumza kule alihusu swala la Simba. Kuna agenda aliyoitiwa yeye. Hakuitiwa agenda kuhusu Simba matatizo yao ndani ya klabu.
Lakini ni mwenyekiti na ana deserve kusemea klabu yoyote au
Kwa Babla alivyokuwa kiongozi Simba alizungumzia, Babla alizungumzia Yanga.
pengine hakuona
Na kuuliza kitu kidogo, baba alivyokuwepo Simba, Yanga na matatizo yake alikuwa anapita paka na sani kama inapigwa Kigoma na nio, Kigoma cha Uruguay, alizungumzia.
pengine yeye hakuona hicho kitu.
Na niweza iko kitu, hakukiona iko kitu.
Akuzungumzia pengine yeye mwenyewe hakuona
Sahani inapita paka kiwanjani, ungo kabisa kwa tonga pepeta. Wewe unasema hivyo vitu hukuviona?
ubunifu wa engineer, pengine ndio maana ameenda kusemea.
Hana ubunifu wote, yeye anajikomba ndani ya klabu yake. Sisi huwezi kuzungumza kwa tuzungumzia sisi. Sisi kama tutafungwa, tutakuwa na ubovu ndani ya klabu yetu ya Simba. Huwezi kwenda kuizungumzia wewe.
Kwani mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ana haki ya kuzungumzia vilabu ambavyo akiona vinaenda
Wewe unavyoita kwenye kikao kuna agenda ni zipo za kuizungumzia kikao kilichokuwepo.
sawa? Ni miongoni huenda miongoni mwa agenda hiyo nilikuwepo pia kuzungumzia vilabu au unasemaje?
Sasa kwa nini mwenyewe kwa watuma naomba samani? Yeye mwenyewe kwa nini anaomba samani?
Samani. Samani sijaiona hiyo Habibu. Engineer sijaona thamani ya Engineer Hersi.
Kwa viongozi wa Simba wanazungumzia nini kuhusu yeye?
Viongozi wa Simba wanalalamika, anasema kwamba wamekerekwa na wanaweza kumshtaki kwamba amewakosea kuwasemea kama uongozi wao sio bora na uongozi wao sio imara. Habibu naye umekuja ku comment hapo hapo, umesema kweli alikosea kwa sababu sio miongoni mwa agenda ambayo amepewa. Wewe umejuaje kama sio miongoni mwa agenda ambayo amepewa engineer?
Unajua kila kikao unavyoitwa sehemu, hata babako anavyokuita anakuambia njoo kuna mada fulani kanizungumze na wewe. Sasa mada utaenda kuzungumza pale babako msikilize yeye. Kwenye familia japo mpo wengi lakini unaweza kufika pale na wewe ukamzungumzia Juma. Babako alivyokuita wewe, zungumzia mada babako alivyokuita. Sasa kama masuala ya Juma kama una matatizo nayo utakiwa na wewe ukate nauli yako uende pale uzungumzie swala la Juma.
Kwa unaniambia kwamba engineer hatakiwi kuzungumzia klabu ya Simba akiwa sehemu kama zile.
Kuna vitu vya kuzungumza.
Ila sio kuisemea Simba.
Hana mpe subiri viongozi watavyozungumza naye watavyokaa naye sawa. Lakini agenda yake naona ipo sahihi.
Hayuko sahihi.
Yeye ndio kama wakaanzisha mechi yao hii ya washabiki.
Gani? Wewe sio mechi yako?
Hii mechi ya washabiki? Mimi siwezi kuwa mpuzi kama vile.
Kwa nini?
Sababu ninakijua kitu wanachokifanya. Hivi vitu wanavyofanya hivi kama na comment fulani hapa kata hapa zipo zetu sisi. Na ili swali lilotokea manake kama hata kwa vuruga watu muwe pale. Sisi kwa tuongea watu wa mpira tunajua.
Kwa hiyo nitegemee kutomuona kule KMC bwana Habibu.
Mimi siwezi kwenda kwa mechi kama ile. Pale hakuna mechi.
Kwa nini useme hakuna mechi Habibu?
Pale kuna upigaji wa hela na mambo yao na kwenda kule kuyafanya tu. Kwanza hata msemaji wetu mwenyewe vile katumia makosa vile vile.
Makosa gani ambayo ametumia Ahmed Ally?
Hizi kanuni na mwenzao waliokaa kama wajifurahisha wenyewe tu ndani ya familia zao akawa wazungumzie. Japo nilikuwa nampenda lakini kuna vitu vingine ndugu yangu Makonde, mtani wangu, kuna vitu vingine anakiuka sheria. Mshabiki sana wake. Lakini katika neno hili sitaweza kumuonea huruma, nitamueleza ukweli.
Sehemu gani amekosea Ahmed Ally?
Kama kununa anune, kama kulia alie, kama ukasirika akasirike.
Sehemu gani amekosea semaji la CAF?
Wewe sisi wenyewe kwa tuna matatizo ndani ya klabu ya Simba kwa jinsi tulivyo sasa hivi. Matatizo hayo tukopo nao sisi, tukopo nao Yanga ukifanya hili swala.
Nakuuliza wewe mshabiki, wewe mtangazaji.
Sijajua sasa kwa Young Africans uongozi wa Yanga.
Nakuuliza wewe, kwa tatizo hili ndio tukuta sisi Simba kwa sekeseke kama hili. Ndio Yanga wewe nao matatizo kama haya. Alafu tuambie tucheze mechi kama ile, Yanga watakubali?
Sijajua kwa sababu mimi sio kiongozi wa Yanga kaka. Ila wa Young Africans wenyewe swali anaweza kujibu mtu wa Young Africans mwenyewe na
Unajua kuna ngoma fulani ya zamani, hiyo ngoma ni mixer, kuna Wandengereko, kuna Watumbi, kuna Wazalamu inaitwa Tokomile. Ushai kuiona?
Sijawahi kuiona.
Kizazi chenyewe mjakiona. Ngoma ile haina salama, mpaka watu wapigane bakora, mtu pale apigwe kisu.
Unamaanisha nini kusema hivyo sasa kwenye unakuja hadi kwenye ngoma msanii?
Sasa hiyo unakuja kututetea sisi, kututoa kwenye maovu yetu tunaelia, kutuleta pale kwenye ubusara mtu ufurahi. Tunawafunga wale au umefungwa. Mimi baadaye huwezi kunipeleka sehemu ile. Mimi ni mtu wa mpira, napenda mpira. Siwezi kusema mimi nikafurahi kwa mpira kama ule wa vituko, watu msemo washabiki wacheze mpira ule ndio nifurahike. Wakitaka vile sisi tuna timu zetu hapa, tuanzishe hapa mshikamano. Ndio twende kule. Sio niambie ndani ya klabu ya Simba unichukua wale na wale ndio ufanye masuala kama yale. Mimi siwezi kuniambia unipeleke KMC kwa masuala kama hayo.
Lakini ni kujifurahisha, ni miongoni mwa kitu cha
Kama kujifurahisha, ndio nakwambia hivi, tawi letu sisi lipo hapa, tuanzishe hapa ndio sehemu ya kufurahi.
Unaona unakosea.
Hamna wote. Kila mtu apata laki tatu tatu, unaona ndogo, usikose kwenda kujifurahisha matumbo yao.
Kama laki tatu tena?
Wewe habari hizo uzipate sababu wewe si mtu wa pwani, maneno ya ndani huyajui. Unajua kama unakuta Mzalamu alitengeza kuna ua unaitwa ua makuti. Ua makuti unazungushwa, lakini baadaye ukipita vizuri unaweza ukamchungulia mtu kwa ndani. Ndio kama unavyotufanyia hilo swala.
Kwa hiyo kuna kama kupigaji ndani yake.
Kwa maneno hayo yapo ndugu yangu, nakueleza. Hivyo vitu vipo, komenti zao zifanya hizo kwangu mimi hawezi kunipeleka.
Haya, kauli yako nyuma ulizungumza kwamba pale tatizo sio kocha, tatizo ni uongozi. Pengine wewe kwa maoni yako angebaki Matola na uongozi ungebadilishwa na ingekuwa bora Simba?
Kama nakwambia tatizo ni uongozi. Kama hata Matola mwenyewe kama kifaa vile na atoke. Kwa kaka pale miaka mingapi? Kwa hiyo Matola mwana Matola si mwajiriwa.
Ndio.
Kwa Matola atakiwa kae pale kwa ni msingi ule wa nyumba.
Wewe unasema hata kama Matola naye aondoke na uongozi pia aondoke.
Kama inapaswa, kama naye mwenyewe yupo katika masuala kama yale kwenye kamati mbovu naye yupo vile, naye akapumzike.
Anahusikaje wakati yeye ni mwajiriwa na umesema viongozi
ndio kama nakwambia uongozi uliokaa pale wote utoke, tunataka uongozi mpya na uongozi unatakiwa pale sio waliokuwa kwenye madaraka zamani wakaachia wakarudi tena. Swali ndio hatulitaki ndani ya Simba.
Lakini Matola sio kiongozi.
Yeye pale kocha anamwita nani? Japo kaajiriwa.
Yeye ni mwajiriwa lakini Anaongoza wachezaji.
mwajiriwa kocha, lakini pale kuna yeye si kiongozi. Sasa si cheo iko.
Cheo, lakini viongozi ambao tunazungumzia hapa ni viongozi wa ngazi za juu.
Kama nikwambia hata yeye pale anapaswa wote, ni ile lugha anayozungumza. Mbona kwa papasa papasa maneno? Huwezi kuwa mlango kamili kuufunga bila kuwa na baba. Baba tunategemeeni kocha msaidizi pale, kama kwa viongozi walivyokuja yeye ndio tunamtegemea.
Sasa nataka nikuulize swali moja Habibu. Amekuja kocha, unatamani aje na crew yake mwenyewe au Matola naye au miongoni mwa wasaidizi wa kocha?
Kama atakuja pana jamaa zake wote nitamtizama. Lakini kwa sasa hivi kama nakwambia vipi, uongozi uliokuwepo sio shida kocha, uongozi pale uliokuwepo si sahihi. Ni ile lugha anayozungumza. Sasa kama uongozi pale utatoka, tutakaa pale tutautizama, je, makocha waliokuja hapo hapo vipi? Sababu makocha shaondoka, huyo anakuja sisi wa tisa huyu. Unaelewa pale? Ndugu huyu ndugu yetu tunayo Mdengereko kiongozi wetu. Lakini bado hajatufanyia tunavyoyataka sisi. Sisi anakaa kutuumiza sisi ndani ya nafsi zetu.
Yaani kitu gani ambacho unaona kama anakuumiza sana na unatamani akifanye ili muende?
Uweze kumwelekeza mdaka ushapita. Tutakutana siku ya uchaguzi tu. Mdaka ushapita, hapo utamwelekeza kitu gani? Yeye atufanyia sisi kama uji wa mtoto, unaupika jikoni kwenye maji unaweka kwenye beseni upoe. Lakini katoa kumnywesha bado unaonja.
Umesikia?
Unataka tuje unajua wewe ushapoa.
Na wamesema maneno wanaomtishia atawashtaki. Wanaomtishia atawashtaki.
Mimi sijamtishia swala kusema mimi nitampiga au nitafanya kitu gani. Nilikwambia uongozi wake haufai. Elewa lugha naizungumza.
Lakini na wazungumzie baadhi ya watu ambao wanasema watasoma albadili kwa viongozi ambao wanafanya wanaenda na kinyume na matokeo ya Simba, watasomea albadili. Na miongoni mwa watu ambao wamewalenga sana kama wanamtishia na amesema atawashtaki. Una lipi la kuzungumza?
Swala la ubadili hata mwenyewe kwake pengine anafanya ubadili. Ubadili Mwenyezi Mungu kaeka ni swala mwenyewe, ukiwa una imani na mwenzio mtu fulani ukiona anakukera, ile swala kumrudia Mwenyezi Mungu ni swala sahihi. Sasa kama yeye atampinga Mwenyezi Mungu ni yeye. Ushanielewa bwana? Kwenye kitabu kipo ni mtu wa swala yule na anaelewa. Sasa kama kuna kitu kakifanya, waliofanya ubadili wao. Waliofanya ubadili walioamua ni wao.
Na amesema maneno, akisikia maneno ambayo yamependeza na washtaki. Unawaambia nini?
Sasa wao sasa waliokwenda ile swala kama wapo waliofanya ubadili na yeye mwenyewe anawajua. Hawafuate tatizo wao na watu kuja kuzungumza sisi tunachokifanya hiki na hiki. Hao ndio wanajua ndani ya nafsi zao waliokizungumza au kero gani na wakela wao.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Wana Simba, mtizame kitu cha msifurahie jambo alipo. Sasa kama kwa nyumba yako mpya lakini pale majirani bado hujakuwa nao. Ndio ndani ya Simba Sports Club sasa hivi ndio inatukuta hiyo.
Pale bado pale.
Pale bado unihamia pale nyumbani kwako japo ulijenga lakini majirani bado hujakuwa nao fahihi.
Ndani ya Simba ndio jinsi tulivyo paka.
Shukrani sana.
Tupo pamoja.